Naam, suala jingine linasema katika madhehebu ya Ibadhi tokea udogo wangu nilifunzwa kutia udhu kila kiungo na dua yake, lakini hivi sasa nasikia baadhi ya mashekhe kuwa hapana dua yoyote ya kutia udhu. Je, hili ni sahihi na lipi bora zaidi? Jawabu ni kwamba katika kutia udhu anatakiwa mtu apige bismillahi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hana udhu yule ambaye hakutaja jina la Mwenyezi Mungu juu ya udhu wake, yani kwa maana hakusema bismillah. Kwa hiyo mtu anatakiwa anapotaka kuosha mikono yake au aliyekutawadha aseme bismillah. Ikisema hivyo inatosha, na akisema yani kamili bismillahir rahmanir rahim vile vile ni vizuri, lakini bismillah peke yake pia inatosha. Hiyo ndiyo dhikri ambayo imekuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama dua za kila kiungo, hii ni mapendekezo ya baadhi ya wenye ilmu, lakini haikuja katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam dua hizo. Na kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema hapana wajibu wa kusoma dua yote katika kutawadha, isipokuwa imekuja katika baadhi ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma baadhi ya adhkari alipokuwa anatawadha, alikuwa anasema baadhi ya adhkari, lakini hadithi hiyo wengi katika maulama wameidhoofisha, na kwa hivyo vile vile kama tunavyosema hakuna wajibu wowote, lakini haikatazwi mtu kusoma dua wakati wowote. Kama wanavyosema wenye ilmu, dua wakati wowote inajuzu, na ikiwa mtu ataamua kusoma wakati anatawadha dua yote, basi si haramu, lakini sio sunna wala sio wajibu. Udhu unatosha ikiwa kila kiungo atakitawadha kikamilifu kama inavyopasa, na ikiwa atasema kabla au awali ya udhu wake bismillah, basi udhu wake umetimia bila dua yoyote. Kwa hiyo kwa ufupi, wenye ilmu wanasema ikiwa mtu anataka kuomba hiyo dua kama walivyopendekeza baadhi ya wenye ilmu, hapana kosa, na akiwa hakutaka kusoma dua yote, kasoma bismillah tu mwanzo wa kutawadha, basi udhu wake umekuwa umetimia. Si sunna kuomba dua, yani haikuthibiti kwamba Mtume sallam kasema uombe dua katika kila kiungo, wala si wajibu. Kwa hivyo ikiwa yani watu wanafundishana kutawadha, anafundishwa mtu kutawadha, ni vizuri asifundishwe isipokuwa kusema bismillahi awali ya wudu, kwa sababu dua hizi hazikuthibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutampelekea kumfanyia hayo mambo yawe ni magumu kwake wakati anajifunza. Lakini ndio kuwa tayari anajua, kama atapenda si haramu, lakini sio sunna, wala siwalaumu wengineo waliokuwa hawakusoma, vinginevyo atakuwa yeye ana makosa. Wallahu a'lam.